Waziri wenu wa viwanda na biashara, hamu yangu ni kuona viwanda vinafanya vizuri na biashara ya aina yoyote inafanya vizuri. Hiyo ndiyo hamu yangu kubwa. Tukuona kila mtu aliyokuwa katika sekta yake anayoifanya, kama yule anaonyesha nasema upande wa biashara, lakini kama anafanya uwekezaji wa viwanda na mambo mengine, tuone kwamba biashara hizi zinafanyika vizuri nchini Tanzania. Na hili kubwa, tuende katika nchi ya ushindani na wenzetu. Tunataka tuone kwamba jinsi gani leo hii nilikuwa naongea pale na naibu wangu, GDP yetu kwa mwaka japo tumepanda sana, lakini bado hatujawa vizuri zaidi. Na eneo hili manake sisi wenye viwanda na wafanya biashara tuna kazi kubwa ya kuifanya hiyo sehemu iwe vizuri zaidi. Ukiangalia US dollar karibuni 79 vis-a-vis nchi za wenzetu, bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Na hii kazi kubwa lazima ninyi wadau wangu, lazima tuongee lugha moja ya pamoja. Nini tufanye kama nchi tuweze kupanda zaidi? Kwa nini katika kipindi hichi tusivae njuga kwa pamoja, kuondoa vikwazo na changamoto mbalimbali, biashara ikaweza kutamalaki vizuri, ambayo itasaidia mapato ya nchi yaongezeke, na mwisho wa siku GDP yetu kama nchi ikapanda. Hili ndugu zangu wa kulifanya ni sisi hapa tulikuwa ndani. Mimi naona wivu sana. Kwa mfano ukijilinganisha na nchi wenzetu hapa, population yao ni ndogo. Kenya vis-a-vis sisi wenzetu GDP yao imeenda mbali zaidi. Kwa nini sisi wa Tanzania tushindwe? Tuna maeneo makubwa, tuna ardhi kubwa na fursa nzuri mbalimbali za uwekezaji. Kama ndugu zangu wa madini wale wako pale, kama madini Tanzania tuna madini ya kutosha. Tena ukienda kule Mbeya, Chunya, ukienda kule Katavi, ukienda Geita, kila unakopita Shinyanga unakutana na madini. Kwa nini eneo hili kama lina vikwazo, nini kifanyike mapato ya nchi yaweze kwenda mbali? Nilitembelea nchi moja ya Botswana mwaka 2013 nakumbuka, ambao wao tegemezo wao mkubwa sana umejielekeza katika madini ya almasi. Lakini kupitia eneo hilo moja tu, jinsi gani wameweza kuutilize vizuri eneo hilo na likaleta mafanikio makubwa sana katika nchi yao. Sisi hatuna almasi peke yake, tuna dhahabu ya kutosha ya kumwaga, tuna Tanzanite, ndio madini kokote duniani hayapatikani, yanapatikana Tanzania. Kila aina ya madini unayotamani unayapata Tanzania. Sasa kama wenzetu wametumia madini ya aina moja kubadilisha nchi yao, je, sisi tuliokuwa na fursa mbalimbali katika upande wa madini, nini tufanye tubadilishe, tufanye transformation kubwa nchi hii, ili mradi Mheshimiwa Rais akikaa hata kwa wenzake aone kwamba sasa anasema nchi yangu inasonga mbele katika eneo hili. Manake hatuwezi kupata mafanikio makubwa kama kuna vikwazo vya aina yote inakwamisha kwa ajili ya kuhakikisha sekta hiyo inafanya vizuri. Najua tuna viwanda vingi vyenye sifa mbalimbali. Eneo hilo nini tufanye? Viwanda vya chuma, vya cement, bati, nondo, viwanda vya aina mbalimbali. Changamoto gani ambayo tunaona jambo hili tuki unlock nchi yetu itafanya vizuri zaidi? Lakini wale ambao wako katika upande wa mazao, nini tufanye katika eneo hilo katika upande wa mazao? Kama sisi ni main producer wa mazao mbalimbali, yale cash crops and food crops, ambayo sasa hivi food crops zimebadilika inakuwa cash crops, mahindi, mchele. Nimeenda siku moja Belgium ambako kuna mchele unatoka Tanzania sasa hivi unaingia. Maana hiyo ni biashara imetoka food crops imebadilika inaenda kwa cash crop. Na tuna utajiri mkubwa katika eneo hili. Nini kifanyike tuweze kusonga mbele? Na kuna kikwazo gani ambacho tukikitatua kama nchi tutajibrandi vizuri kubadilisha nchi yetu hii? Lakini kuna upande wengine wanawekeza katika upande wa utalii.
Leo hii ukienda nchi zingine zinajisifu sana katika utalii. Hata ukiangalia watalii wengi, nenda pale Mauritius, kanchi kadogo ambao kilomita square zake ni sawa na upande wa Zanzibar. Angalia utalii na mapato yanayopatikana katika eneo hilo. Walifanya nini kuondoa changamoto katika eneo, kuhakikisha biashara ya utalii? Ukienda airport pale, angalia ilivyokuwa busy, watalii wanaingia. Fukwe zimejazana. Ukiangalia mapato yao, GDP yao ni ya kutisha. Sisi eneo hili ambao ninyi wadau mko huko mnafanya nini kifanyike katika eneo hili tuhakikishe tunasonga mbele kwa kiwango kikubwa. Sekta ya mazao mengine, kwa mfano sukari. Juzi tulikuwa na kikao cha SADC cha sukari kule Zanzibar. Eneo hilo nishukuru sana, viwanda mbalimbali vinafanya investment kubwa. Ukiangalia Kilombero, Kagera Sugar, Mtibwa na wengine, Azam pale Bagamoyo, Mkurazi, uwekezaji unaona panuka. Lakini nini tufanyike kwa pamoja ili mradi tuwe na surplus sasa, badala ya kuwa na sugar gap tuhame. Tuseme sasa sisi ni exporters kwa baadhi ya hizi changamoto tulikuwa nazo katika muda mfupi uliopita. Kwa hiyo nadhani kuna mambo mengi kwa ujumla wake. Ndio maana nilitamani tukutane wafanya biashara humu, wawe wenye viwanda, tubadilishane mawazo. Na haya najua kuna mambo mengi mtazungumza humu na ambayo mimi ndo nataka tuyasikie na mengine tuweze kuyafanyia kazi. Na hasa najua ni masuala mengine ya kodi, kwa sababu hata taarifa ya waziri mkuu, timu iliyoundwa baada ya migogoro migogoro pale Kariakoo, miongoni mwa jambo ambalo lilitokea ni swala zima la kodi. Wengine wanalalamika katika double taxation, kwamba mtu anaonekana katika bidhaa zake analipa kodi mara mbili. Lakini wengine wanalalamika, nilikuwa naongea na viongozi wengine wanasema, nadhani inawezekana hapa nikalisikia, anasema kuna watu wengine wanaamka wanajikuta kama mambo hayaendi vizuri, kwamba kuna kodi imekatwa juu kwa juu ambayo inasababisha uwekezaji usiende vizuri. Lakini inawezekana swala zima la regulations na sheria zetu huenda kuna sehemu zinataka sengine tuangalie jinsi gani tutaboresha zaidi, watu walipe kodi vizuri, lakini kazi ifanyike vizuri. Mimi nataka niwe balozi wenu wa kuhakikisha sekta ya biashara Tanzania inafanya vizuri. Hapa nikiwa na wenzangu hapa, tutakuwa hatuna maana yoyote kama tutakaa katika wizara hii alafu kila siku, na naomba niwaambie, tutataka kuenda utaratibu, sio kufanya decoration, sio kuitana hapa kusikilizana kwa biashara imeisha. Twende tukatatue matatizo. Likishindikana tuseme hili limeshindikana. Lakini naomba niwaambie, tumewaita hapa, tumekutana hapa, lengo tubaini changamoto, then tuangalie jinsi gani kila mmoja tutazipatia majawabu. Litaushindikana tuseme hili tumeshindwa wote kwa pamoja. Lakini nia yetu ni kwamba ni yangu na timu yangu tuweze kuhakikisha jinsi gani tuna unlock baadhi ya mambo twende vizuri. Nitajivunia sana kuona ndani ya muda fulani kila mfanyabiashara leo hii haiwezekani. Kwa nini mfanyabiashara ambaye alitakiwa ainvest Tanzania leo hii unahama kwenda katika nchi nyingine? Kuna wafanyabiashara hapa nawafahamu. Kuna wengine wanaenda kufungua viwanja nchi jirani. Sitaji nchi gani. Kwa nini ahame Tanzania aende kuwekeza nchi nyingine? Manake mtu akihama anahamisha ajira. Tunatamani viwanda vyote vijengwe hapa, vijana wetu wapate ajira. Kitendo cha mfanyabiashara akiwa frustrated anahama kwenda nchi nyingine kwamba atapata fursa ya kuwekeza vizuri, wakati Tanzania tuna eneo kubwa, hatujitendee haki. Manake tunahamisha ajira kutoka Tanzania zinaenda sehemu nyingine. Nini kinachosababisha mtu ahame? Ndio hilo jambo tunataka tulione. Lengo letu ni kubwa kwamba sisi tuwe exporters, sio baada ya kuwa importers. Hizi bidhaa tunaenda kuzalisha huko, baadaye tena zinaingia huko nchini kwetu tena. Manake tumehamisha ajira zimeenda kwa wenzetu. Ambalo hili mimi nalitamani ndugu zangu, tuone nini cha kufanya tuweze kuhakikisha kwa pamoja tunaweza kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuisaidia nchi yetu hii. Ili mradi katika kipindi hichi tulichokuwepo cha wafanya biashara, cha waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wote, tuone kipindi hichi kuna jambo tumelifanya kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu.